DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi naitwa Vance Letu and I'm ready to drop na stories zote kale ambazo zimebreak internet in and out of Tanzania, na tupo na Tatu Mzuka.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila tiketi yako unayocheza mwezi huu inakupa nafasi ya kushinda 50,000 hadi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Kila wiki mamilioni ya sita lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Lakini kubwa zaidi, tiketi yako itaingia kwenye Pasaka Mzuka Jackpot itakayofanyika tarehe 24 ya mwezi huu mtamu. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
Story ya kwanza leo kupitia DsInTheMorning is all about Diva herself, anaitwa Lulu Diva, au sio, kutoka Bongo Tanzania, na sasa hivi amerelease ngoma yake mpya kabisa. Lakini story kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mara kadhaa Lulu Diva alikuwa anaulizwa swali moja tu na huwa analipunch, au sio, swali kuhusiana na kuwa na mtoto. Ishaibuka mara nyingi sana kwamba Lulu Diva na mtoto, mara nyingine anajibu kwenye interviews anakataa kabisa, na huu mchongo ulipelekea mpaka Top in Dar es Salaam TID kusema hadharani kwamba Lulu Diva ana mtoto. Sasa jana kupitia XXL ya Clouds FM, Lulu Diva amenyosha maelezo kwamba hana mtoto kabisa na anatarajia kuwa mama soon. Lakini kingine kikubwa ni kwamba wakati Lulu Diva ana release ngoma yake ya kwanza ambayo inaitwa Nilegeze, alikuwa hafahamu kabisa kuhusiana na ujio wa ngoma yake mpya at the same time. Ngoma hii alirekodi kipisi na kuiacha studio kwa Esto Keys, lakini hakuwa na idea kwamba nani ambaye anakuja kufanya verses, lakini Country Boy akaja kutisha sana kwenye hiyo ngoma. Ngoma inaitwa Mapopo. So kupitia exclusive ya XXL alirelease pia ngoma hiyo ya Mapopo, na huu hapa mchongo na kupitisha kidogo uone kitu ambacho kiliendelea.
Najua nimekuja kwa surprise bwana. Hapa nimetoka mbio mbio kweli. Bwana, nimekuja kumwahi Lulu Diva kwanza. Naona ametambulisha ngoma, ngoma kali sana.
Mbona kinyonge?
Lakini sio kinyonge. Ngoma ni kali lakini na surprise yake. Na surprise yake ambayo nahisi anadude, anajibaba, yani anadubwana.
Ah, okay.
Nimefanya naye hajajua kwenye collab yupo nani.
We.
Pia mtu kwenye collab pia ni surprise.
Like serious?
Nice song, collaboration ambayo sikuitarajia sana kiukweli. Lulu Diva featuring Country.
Kutoka Afrika Mashariki kuna story nyingine kubwa ambayo nataka kushare mimi na wewe, na hii inahusisha jamaa mmoja ambaye anafanya muziki na sasa hivi anashiriki masuala ya siasa kule nchini Uganda, au sio? Ukizungumza mtu kama Professor J pamoja na Mheshimiwa Sugu, wote ni wabunge na walikuwa wanafanya game for long time. Sasa kule nchini Uganda, hii hapa ni official kabisa, mwimbaji na mbunge maarufu sana nchini Uganda Bobi Wine ametangaza kwamba anatamani kuwania nafasi ya urais wa nchi hiyo kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2021. Bobi Wine ambaye jina lake kamili anaitwa Robert Kyagulanyi amethibitisha kauli yake hiyo kwenye mahojiano maalum na DW Berlin kule nchini Ujerumani. Jana mwili wa marehemu Nipsey Hussle uliagwa kule nchini Marekani na watu wengi walijitokeza pande zile, lakini pia nilikueleza kupitia Get to Know kuhusiana na doubt za rappers wengi kama vile TI pamoja na wengine kuhusiana na kiingilio cha kwenda kumwaga Nipsey Hussle.
He said, "What up, Killer?" Because that's my nickname to him. I turned around and I yelled his name and I gave him a hug. Shortly, he was gone, but it was still cool, I guess. So when I told my mom about the dream, and after I told her, I was thinking about it, and I realized that Ermias told me what heaven was like. He told me it was paradise. So in the morning, Ermias would say respect at the window. So on my count of three, I want everybody to yell respect. 3, 2, 1.
I conceived Ermias on my birthday, November the 15th. He was born exactly 9 months to the date after I conceived him. Ermias was so close to me spiritually. I felt him coming. I knew that I was going to get pregnant on my birthday.
And I did, and Ermias came. I had not slept for 2 weeks leading up to this event on Sunday. But the Spirit spoke to me on Sunday morning at 5:30 a.m. and had me ask, why is your spirit troubled? My mother called me and told me that she thought that there was a problem at the shop because Samuel had gotten up and run out of the house without saying a word. When I went there, I had perfect peace.
Kimoja iliyopita kutoka kule nchini Uganda, Eddy Kenzo, msanii maarufu sana kutoka kule nchini Uganda, alituinform kwamba amepata email kutoka kwa Chris Brown akiwa anatamani kumuona Eddy Kenzo akiwa anatokea kwenye nyimbo yake at least kwa sekunde 3 tu, au sio? Lakini pia mitandao ya kijamii kutoka kule nchini Uganda walisema Ghetto Kids wamepata shavla kutokea kwenye ngoma mpya Chris Brown ambayo inaitwa Back to Love. Lakini good news kwa mashabiki wote Chris Brown ni kwamba jana video mpya ya Back to Love ya Chris Brown imeachiwa na ikiwa na dakika 4 na sekunde 55 peke yake. So hii inakuwa ni ya pili kwa Breeze baada ya Undecided ya miezi mitatu iliyopita, na zote zitakuwemo kwenye albamu yake mpya Indigo, au sio? Lakini pia kundi maarufu la watoto ambao ni wanenguaji kutoka kule nchini Uganda, Ghetto Kids, wameonekana kwenye video hiyo ya Chris Brown. Tulishawahi kuwaona pia kwenye ngoma French Montana Unforgettable na michongo mingine kibao ikaendelea. Sasa niko na stori moja kubwa hapa mjini. Kwa shilingi 500 tu peke yake unaweza kuingiza mpunga mrefu kinoma, au sio? Tatu Mzuka inakupa nafasi ya kuingia kwenye Mzuka ATM. Kwa shilingi 500 unaweza kuvuna kuanzia shilingi 50,000 mpaka milioni 3. Lakini kikubwa zaidi unapata nafasi ya kuingia kwenye Mzuka Jackpot Jumapili hii ambao washindi watatu kila mmoja ataondoka na milioni 10 pesa Kitanzania. So cha kufanya, kama unatumia Tigo Pesa ama unatumia M-Pesa ama Halo Pesa, unaingia kwenye menyu yako ya malipo, unaingiza namba zetu za kampuni 555111. Kumbukumbu namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania imeshinda.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila tiketi yako unayocheza mwezi huu inakupa nafasi ya kushinda 50,000 hadi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Kila wiki mamilioni ya sita lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Lakini kubwa zaidi, tiketi yako itaingia kwenye Pasaka Mzuka Jackpot itakayofanyika tarehe 24 ya mwezi huu mtamu. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
DsInTheMorning.